Bana, kuna usiku wa Nyama Choma Festival tuko na Juma Nature Kiroboto, au sio bana? Alikuwepo hapa pia na amepiga show kali sana, watu wameimba naye mwanzo mpaka mwisho. Mkubwa, heshima yako. Uko poa?
Basi. Wewe tarajia kutuona.
Okay. Kuna watu wanapenda kuitwa malejendi na kuna baadhi ya watu wanachukia.
Mimi legendary.
Wewe unachukia kuitwa legendary?
Mimi legendary
Sio legend.
na albamu ya kwanza ya Bob Marley, Volume 1, The Legend, imeandikwa Legend.
Yeah. Yeah. Yeah.
Albamu ya kwanza kama mimi ya kwangu ya kwanza kabla ya Ugali. Ya kwangu ya kwanza inaitwa Nini Chanzo. Sasa yeye anayo Legend sasa. Bado mdogo Bob Marley, nayo kwenye tape, ipo kwenye tape nyumbani.
Yeah. Album ya kwanza Bob Marley.
Kwa hiyo albamu ya kwanza inaitwa Legend Volume 1.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unayo hiyo.
Nayo ipo ghetto.
Kwa hiyo sio legend, wewe ni legendary.
Mimi legendary.
Yeah.
Mimi mkongwe.
Sawa. Okay.
Level yangu akina Van Damme au akina nani Jet Li mwenyewe mdogo.
Jet Li mwenyewe mdogo kwako.
Mdogo sana.
Du, umekula chumvi sana.
Yeah.
Sawa, mkubwa, unaweza ukatuambie ili wewe ni mmoja kati ya mtu wa karibu sana na Mkubwa Fella, na kumekuwa kuna ukimya sana na taarifa ambazo sio sahihi kuhusiana na Mkubwa Fella. Wengi wanasema kwamba anaumwa, wengine wanasema kwamba ameacha ya mambo na nini.
Hapa sio mahali pake pa kuzungumza. Tafuta siku uje wewe mtu hojiane vizuri.
Yeah. Okay.
Wewe umekuja nyama choma inatosha.
Natosha. Sawa. Majikati bwana, niliona Master J alifanya interview kwenye moja ya podcast akasema kwamba yeye hawezi kurudi kwenye producer. Muziki umemfanya amepata hela nyingi sana na amefanya mambo mengi sana kwenye kupitia muziki. Ukiona legend ambaye amefanya muziki zamani anarudi sasa hivi, ujue kaishiwa huyo. Wewe unakubaliana na kauli yake?
Sio kweli.
Yeah.
Ingekuwa hivyo basi Snoop Dogg Dogg asingeweza kufanya sanaa.
Yeah. Yeah.
Dr. Dre asingeweza kufanya sanaa. DJ Premier ambaye ndio producer bora Marekani wa Queens yule asingeweza.
Yeah.
Nas Escobar asingeweza. Sasa hivi malegendary wamerudi. Hata Ulaya Marekani wamerudi. Wewe ingia kwenye nani? Ingia kwenye YouTube. Wewe search legendary MCs walorudi tena. Wu-Tang Clan wapo. Wewe ingia tu, ingia nani? Sijui kama wewe mdogo.
Yeah.
Wewe Wu-Tang wajui wewe.
Yeah.
Unazingua.
Sawa, kwa hiyo wewe haukubaliani na kauli ya Master J?
Master J naye hakuwa producer kwa sababu producer P Funk.
Yeah.
Master J alikuwa na nani kapata zali la mentali tu, baba yake alimnunulia vyombo mchaga tu yule. Umeelewa? Lakini P Funk msanii kwanza.
Yeah.
Yule katoka kitambo ile enzi ya kina Bon Love. Ushanielewa? Walikuwa wanachana wote.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe Master J sio producer kabisa.
Hamna, hakuna kitu.
Hamna kitu.
Uzi tu.
No. Bwana noma sana. Nini ambacho kipendi sana kuhusiana na muziki wa sasa hivi hawa vijana wapya?
Waandike muziki unadumu.
Yeah.
Mimi sipendi wakiigana.
Yeah.
Wasanii wengi wanaigana yani. Mama Nina.
Yeah.
Kila singeli lazima mtu akiingia aseme Mama Nina.
Yeah.
Alafu kuna tusi pale. Sasa mimi mjukuu wangu utamfundisha nini?
Yeah.
Puuzi.
Du. Waimbe nyimbo kama ambazo mlikuwa mnaimba nyie za kuishi.
Inatosha mzee. Endelea na kazi.
Ah. Bwana, nilikuwa na mkubwa hapa Juma Nature Kiroboto anakwambia Master J sio producer. Bwana mkubwa, fadha yangu Master J, samahani sana. Ni maneno ya mkubwa hapa. Lakini pia amesema malejendi wanarudi na wanaendelea kufanya poa sana. Tuko hapa Nyama Choma Festival, we out here.